Wananchi wa kata ya Pugu Kinyamwezi jijini Dar es Salaam wamelalamikia halmashauri ya jiji kwa kushindwa kudhibiti taka zinazohifadhiwa katika dampo lililopo eneo hilo kiasi cha kusababisha kuvunjika kwa ukuta wa zahanati ya Ananda Marga na kuruhusu shehena kubwa ya taka na maji yenye kemikali za sumu kuingia katika zahanati hiyo. Wakiongea na Tanzania Mpya Online TV, wananchi hao wameeleza kuwa kwa miaka mingi zahanati hiyo imekuwa tegemezi kwao kwa kuwahudumia kiafya, kutoa misaada kwa watoto yatima pamoja na kutoa elimu ya chekechea kwa watoto wao, lakini hivi sasa eneo hilo limegeuka kuwa hatari kwa maisha yao. Wameeleza kuwa kukosekana kwa umakini na udhibiti wa taka ndani ya dampo hilo kumesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira ndani ya zahanati hiyo, ikiwemo kuvunjika kwa ukuta uliokuwa ukitenganisha eneo la dampo na kituo hicho, kuzibwa kwa njia ya magari iliyokuwa ikitumiwa na wagonjwa, pamoja na kuruhusu maji machafu yanayosadikiwa kuwa na kemikali za sumu kuingia eneo la zahanati. Tanzania Mpya Online TV ilifika eneo la tukio na kushuhudia shehena kubwa ya taka ikiwa ndani ya eneo la zahanati hiyo, huku maji machafu yenye harufu kali yakipita na kuzagaa ndani ya eneo hilo, hali inayohatarisha maisha ya wahudumu na wagonjwa wanaofika kutibiwa katika zahanati hiyo. Akizungumza na Tanzania Mpya Online TV, meneja kituo hicho Bi Concordia Kimario amebainisha kuwa tatizo hilo wameshalifikisha ngazi mbalimbali ikiwemo serikali ya mtaa, mazingira, jiji na manispaa, lakini takriban mwaka sasa tatizo hilo halijapatiwa ufumbuzi.
Na ilikuwa kwaje mpaka ule ukuta ukaweza kudondoka?
Ya ule ukuta hauwezi kudondoka wenyewe, na maana mpaka wao wavunje.
Ndio.
Kinachofanyika ni kwamba zile mashine zinapokuwa zinachota ule uchafu, zinachota uchafu huku zinagandamiza. Kwa ile nguvu ile mashine inavyogandamiza ule uchafu ndio inasababisha ile tofali inapasuka. Lakini uchafu kama uchafu hauwezi kuvunja ukuta. Kwa sababu dampo lote limezungushwa na ukuta na hakuna sehemu ambayo ishawahi kuvunjika, tofauti na hapa mbele wanaposhindilia uchafu.
Na wali
Na hapa mbele unapoona wanaposhindilia uchafu, sio kwamba dampo limejaa, dampo liko wazi.
okay.
Uchafu umejaa tu kwenye hii barabara ya zege ambayo walitengeneza juzi. Kwa unapoona huo uchafu usifikiri kwamba labda ni sehemu ya kuweka taka. Ile ni barabara ya zege.
Hata hivyo, mmoja madaktari wa zahanati hiyo alijitambulisha kwa majina ya Norbert Butanga alifafanua madhara ya kitaalamu yanayoikumba zahanati hiyo kutokana na uharibifu uliofanywa na dampo hilo kwa kusema yafuatayo.
Athari kwa sisi wafanyakazi. Ile pollution inatu affect sana. Kila siku kuna harufu ambayo huwezi kuamini nini. Tunatoka hapa tunauma vifua, toka hapa watu wanauma macho, toka hapa wengine wana pressure, wengine wamekwenda India kwa sababu ya kutibiwa magonjwa ya ini, figo na moyo. Athari zote zimetupata hivyo. Lakini athari kubwa zaidi ambayo bado inaendelea kututafuna ni kwamba msaada ambao tumekwenda kupata toka miaka miwili iliyopita sasa hivi ulioanza bado ni mdogo sana. Hautupi nafasi ya kupata wateja wetu. Hawa wateja ambao tulikuwa tunahudumia kama wagonjwa sasa hivi hawawezi ku access hapa mahali. Barabara ile imefungwa, hakuna mtu anaweza kupita gari akaingia huku.
Ndio.
Hata gari ambazo zinaweza zikapita huku, hata za wakaguzi wenyewe zinatafuta njia, haziwezi kuja. Na mpaka ikafikia mahali fulani sisi hatuwezi kufanya kazi tukapata posho, hatupate mshahara kwa sababu hatuwezi kufanya, hatuwezi kupata wagonjwa, hatupate mshahara. Hatuwezi kulipa hata kodi za serikali ambazo zinatakiwa tuzilipe kila tunapofanya huduma kwa mwaka mzima.
Aidha, Dr. Butanga alionyesha kopi za barua walizoandika sehemu mbalimbali kama vile ngazi ya shina, serikali ya mtaa, kwa mkuu wa dampo, mkuu wa wilaya na ngazi nyingine za juu, wakilalamikia uharibifu huo ambao mpaka sasa hujapatiwa ufumbuzi. Baada ya kushuhudia yote hayo, Tanzania Mpya ilifika ofisi ya mkurugenzi wa jiji ambao ndio wasimamizi wakuu wa dampo hilo kupata ufafanuzi wa kadhia hiyo, lakini ilielezwa kuwa mtu anayeweza kutoa ufafanuzi ni meneja wa dampo ambaye hakuwepo ofisini hapo na simu yake haikupatikana. Hata hivyo, Tanzania Mpya Online TV liliomba namba za simu za meneja huyo ili kufanya mawasiliano naye baadaye kwa ajili ya ufafanuzi, lakini haikuwezekana kupata namba hizo, na badala yake mhudumu aliyekuwepo ofisini kwa mkurugenzi aliitaka Tanzania Mpya Online TV kuacha mawasiliano kwa ahadi kwamba meneja huyo atakaporudi ofisini atampatia namba hizo ili atoe ufafanuzi kwa njia ya simu. Lakini kwa zaidi ya siku moja meneja huyo hakuweza kuwasiliana na Tanzania Mpya Online TV. Mbali na uharibifu uliosababishwa na dampo hilo, kuvunjika kwa ukuta huo kumesababisha magenge ya uhalifu kama vile mateja, wauza bangi na dawa nyingine za kulevya kugeuza maskani katika eneo hilo la zahanati, hali ambayo inatishia amani na usalama. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.